Mimi acha tu nishuke. Neno la Mungu linasema katika Waebrania 12:14 kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mimi niko hapa kuomba msamaha kwa mwimbaji mwenzangu, mtumishi mwenzangu katika shamba la Bwana, Martha Mwaipaja. Naomba anisamehe popote ambapo nimemuumiza au nimefanya ambavyo hakupenda. Haikuwa lengo langu, lakini kwa hapa kumuomba, naomba msamaha anisamehe. Na Mungu anapenda amani, tukae kwa amani. Ilipotokea mvutano, mimi nilikuwa nimeshasamehe, na ndio maana hata nilipoongea niliongea kama stori zilizopita. Ukiona niko kwenye shida niombee, ndoa yangu imevunjika, wewe niombee.
Mama yetu Mama Upendo Nkone ambaye tumemsikia kwa miaka mingi sana kwenye huduma ya uimbaji akiwa toka bado kijana mpaka akiwa na umri huu, na amekuwa akiimba nyimbo ambazo zimekuwa zikiishi. Leo kama utafuatilia, kumekuwa na sitofahamu kwenye mitandao ya kijamii baada ya interview yake fupi ambayo alionekana kuifanya akuzua mijadala na kupelekea moja ya mwimbaji mwenzie aliyemzungumzia kwenye interview zilizopita ambaye ni Martha Mwaipaja kuweza kuongea na kuonesha kukasirishwa na kuongea kwamba atafuata sheria na hajapendezwa na kile ambacho Mama Upendo alikizungumza. Tuko naye analipi, karibu kusikiliza kupitia Ayo TV na Millard Ayo. Shalom.
Shalom.
Habari za uzima?
Nzuri.
Pole kwa yale yaliyoendelea mitandaoni.
Asante sana.
Ndio, Watanzania wanakusikia, wameiona sehemu ya interview yako ambayo imetrendi na ikapelekea kumuona mwimbaji mwenzio akizungumza yale ambayo ameyazungumza. Kwako kwa nafasi hii ulikuwa na kipi cha kuzungumza kuhusiana na haya yote?
Ni kweli kumetokea shida kwenye, nilikuwa na interview mahali kwa ajili yangu binafsi. Lakini kuna kipande ambacho niliulizwa swali. Niliulizwa swali kwamba kwa nini kulikuwa na mvutano fulani pale madhabahuni na kulitokea shida, nini ambacho kilisababisha mkavutana pale. Kwa hiyo ilibidi nijieleze. Nikajieleza ili kujieleza tu kawaida ili watu waone kwamba shida ilianzia wapi. Yaani shida haikuanzia pale. Sikuwa na nia mbaya, lakini nilikuwa tu najaribu kuelewesha. Sasa ndio naona limekuwa baya kwa mwenzangu, na mimi acha tu nishuke. Neno la Mungu linasema katika Waebrania 12:14 kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo amani ni ya kutafuta, na mimi nimeona tu kwamba kazi ya shetani ni kugombanisha watu, kuchonganisha watu. Ni kweli tukio lilitokea, lakini yawezekana sikutakiwa kulisema hadharani. Sikutakiwa kulisema hadharani. Kwa hiyo yawezekana nilitakiwa tu nikae nalo, ninyamanze nalo, lakini sasa pale nilipohojiwa nikajieleza, naona imeleta shida. Mimi niko hapa kuomba msamaha kwa mwimbaji mwenzangu, mtumishi mwenzangu katika shamba la Bwana, Martha Mwaipaja. Naomba anisamehe popote ambapo nimemuumiza au nimefanya ambavyo hakupenda. Haikuwa lengo langu, lakini kwa hapa kumuomba, naomba msamaha anisamehe. Na Mungu anapenda amani, tukae kwa amani. Ilipotokea mvutano, mimi nilikuwa nimeshasamehe, na ndio maana hata nilipoongea niliongea kama stori zilizopita kwamba hakuna kitu kipya. Yani hakuna ugomvi mpya, hakuna kitu kipya. Niliongea kama story iliyopita. Basi lakini kwa kuwa halikuwa jema machoni pake, mimi nashuka, naomba msamaha, Martha anisamehe. Lakini pia Naomba msamaha kwa jamii na watu wa Mungu kwa ujumla, popote ambapo mimi nimewakwaza au hawakupenda, naomba wanisamehe. Lakini pia kwa kanisa la Mungu, wale ambao wamekwazwa na hili jambo, naomba wanisamehe, na ninaahidi kwamba hili halitatokea tena. Nimejifunza, kuna vitu nimejifunza pia kupitia hili. Kwa hiyo naomba msamaha kwa jamii na watu wote, na amani ya Mungu iendelee, amani ya Mungu itawale, tusameheane na tuendelee mbele, na jina la Bwana litukuzwe. Asante.
Asante sana. Labda kwa kifupi tu, huu mvutano ambao unauzungumzia, kwa sababu umeuelezea vizuri, ulikuwepo ni kipindi cha nyuma kabisa kabla hii event, ama ni kwenye hicho kipindi cha event kwa ulivyoelezea ndio ikaleta sintofahamu?
Mvutano upo tangu nyuma, hatukuwa sawa. Tangu nyuma hatukuwa sawa.
Kama kwa miaka mingapi hivi?
Sikumbuki sana, lakini sijui niseme ni zaidi ya miaka mitatu. Ni zaidi ya miaka mitatu. Mungu hapendi tuhifadhi vitu ambavyo havifai. Biblia inasema yakiwapo mambo mema kwenu, labda mambo labda amani, furaha, sijui nini, mambo mema yatafakarini hayo. Kwa hiyo mambo ya maugomvi ugomvi sio mpango wa Mungu. Kwa sasa sisi safari yetu ni kwenda mbinguni. Kwa hiyo lazima tutengeneze. Kama kuna mahali pamekaa vibaya, tutengeneze. Ndio maana niko hapa kutengeneza, kuomba msamaha. Naomba msamaha kwa Martha Mwaipaja popote ambapo nimemkwaza, nimemkosea, basi naomba anisamehe, na Mungu pia anisamehe, lakini pia na jamii na kanisa kwa ujumla, popote ambapo nimekosea naomba wanisamehe.